Faragha na nyie. Aliwaambia ukweli. Na Yesu ndiye kielelezo kikuu cha ndoa zetu, maana yeye ndo mwanzilishi aliyetuambia kana kwamba yeye ndo kichwa, lakini katika kanisa mume ni kichwa cha kanisa. Huyu mwanamke atamtii mme wake, mme wake atafanya yale mapenzi ya Mungu, mke wake ni kutii. Na mwanamke anafananishwa na Kristo, anafananishwa na kanisa, mume anafananishwa na Kristo. Kanisa la leo ni mke bikira safi anayeandaliwa kwa mume wake. Na haya mambo aliyokuwa anawaambia wanafunzi wake Yesu anawaita faragha, yote tunatakiwa tuenende kuyatenda hayo aliyokuwa anayafanya. Tumebaki na vigugumizi. Wakati mwingine unamhitaji mke wako, unatamani wakati huo uongee naye, lakini kuti ugo sakulu anakuja mama wa watu, pengine alikuwa anaosha vyombo. Ni sile baba kutifiki sakuno. Haumwambii kwenye neno la faraja, neno la upendo. Mama wa watu hujamwandaa. Unafikiri huyo atakuwa salama? Unamwathiri kisaikolojia. Atakuja kwa sababu anatii. Ameambiwa tii, atakuja. Utatimiza haja zako, lakini unamwandaa mke wako kumtengenezea magonjwa katika maisha yake. Hatapata raha ya ndoa katika maisha yake. Maana iko hivi, usipomwandaa mke wako na Mungu amekujalia na umetengeneza kitanda chako kisafi, unafanya kile kitu, mke wako hujamwandaa, unamtengenezea zile seli zinavyoshuka, Mungu alivyoumba, alivyo waajabu, anatakiwa anavyokutana lile goli linavyoendelea kutengenezwa, huyu mwanamke anatakiwa aandaliwe ili wote mshangilie kwa pamoja, lakini hujamwandaa. Matokeo yake wewe unakaribia kufunga lile goli, mke wako labda ndo hisia zinaanza kuja, wewe ulishamaliza, unamwacha katika hali ambayo sio ya kawaida. Kile kitu kinaposhuka sasa kwamba na mimi naanza kujiandaa, kinakaa hapo kinaning'inia, alafu ndo yanakuwa maisha yenu yote, wakati wote, wakati wote, wakati wote, vinaning'inia, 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 vinajifunga, vinafika kipindi vinajishambulia, vinajitengenezea vitu ambavyo, yani seli si seli, vinatengeneza vitu ambavyo sio vya kawaida. Anaanza kusikia maumivu. Pale ndipo anapokuchukia. Hata ukimwambia kitu, hata ungemwambia kwa furaha, kwa sababu umeshamuundia, akili yake ilishasoma kwamba huyu mtu hata akifanyeje, mimi wala kila siku ananifanyia hivyo. Hata kupenda. Wewe mume wake utampenda, utajaribu kumletea notukanga, kumtwalia galina ndwela magugu, atakwambia endaga. Lakini nataka kukuambia hivi, utakapomwandaa mke wako vizuri kwa maneno mazuri matamu, naye akaongea na wewe mkatazamana kwa upendo, naye akatafakari kwamba huyu mume wangu ninamfananisha na Kristo katika maisha yangu, na bila Yesu mimi sitaishi, bila huyu mwanaume sitaishi. Kutigwe baba, kutifiki kutigwene nina ndoligwe nabuka kunongi ndoligwe losa lelo pondie niise make kukajako kububoko ikutisaga mkamu gwangu. Mnakumbatiana kwa upendo, hata kama alikuwa haja.